Na wachezaji na kila kitu. Viongozi wao Yanga wabaki na nini?
Na timu.
Na jengo tu.
Ah, we kipindi hicho Yanga mzee Akilimali.
Watu usielewe. Mwaka 2021 Yanga hakukimbia. Yanga kumbuka Simba shagongwa mara 4 mfululizo.
Ndio. Mfululizo. Ndio.
Alafu sasa hivi tunaenda kucheza dabi ambayo hii dabi kwa asilimia karibu 85 inaenda kutoa bingwa. Yeye naye kaenda kulitibua, ana kiburi na ndio shida akalia hiyo. Ana mambo mengi mazuri kafanya. Kiburi. Show. Mimi mechi ya kwanza Simba alikuwa mwenyeji. Sisi tuachie uwanja wiki nzima tuliwagonga wakajifunga. Zamani Simba Zanzibar, Yanga Bagamoyo.
Wanakutana timu siku.
Tunakutana siku ya mchezo. Hasa ya mazoezi imefanya sanga Yanga haya na wazee wangu kasha kuondoka nalo kukodisha kwani masufuria hayo mzee marehemu naye Akilimali akasema masofa sufuria haya.
Wakalichukua.
Sofa turuba. Haya bwana, tukio ambalo mimi nalikumbuka ilikuwa ya swala la kukodisha Yanga.
Sasa
Ilikuwa mtihani.
mpira ulikuwa huwapendi Yanga lakini inabidi washabikie.
Sio
Wawili unasema hii sio hadhi ya Yanga lakini inabidi tuwashabikie.
Moringa. Moringa la Kindoki. Si Kindoki.
Nataka nimpe taarifa ndugu yangu Miraji ya kwamba niko kwa ndugu yake Mchina Mweusi, yule anayependa kumzungumza sana kwenye mambo yake ya raba kali. Miraji anakuja kuchukua hapa viatu vyake vyote, huwa anakuja kuchukua kwa Mchina Mweusi hapa Kongo Tower Kariakoo. Mchina Mweusi. Bwana Mchina, kwanza kuna kitu nataka watu wafahamu.
Naam.
Miraji huwa anasema ya kwamba nyie ndio wale mashabiki wa Yanga ambao mlitikisa Yanga ya Manji kipindi kile, lakini kizazi cha sasa hivi hakiwatambui, mmeamua kuwaachia kwamba bwana gurudumu endelezeni nyie.
Ndio, ndio. Tumewachia. Kweli.
Unawakumbusha nini kipindi kile, tukio moja tu ambao unalikumbuka kama mashabiki mlilifanya kipindi cha Manji?
Bwana, tukio ambalo mimi nalikumbuka ilikuwa ya swala la kukodisha Yanga.
Swala
Ilikuwa mtihani.
kukodisha Yanga hiyo.
Bwana Maji, unajua Manji, Mungu amrehemu bwana, yule mwamba alikuwa hatari.
Ilikuwa hatari.
Unajua yule ana lafuzi yake, Kiswahili sio kizuri.
Ndio.
Sasa wakati anasema kukodisha, alikuwa sio kusema kukodisha. Ushaelewa? Sasa alikosa neno zuri la Kiswahili la kuzungumza. Sasa watu wakalichukua, sio tena mambo ya Simba na Yanga haya. Na wazee wangu kasha kuondoka nalo kukodisha kwani masufuria hayo mzee marehemu naye Akilimali akasema masofa sufuria hayo.
Wakalichukua.
Sofa turubai hayo. Simba nao wakaenda nalo.
Hivi
Ilikuwa mtiti. Sasa ikabidi tufanye kazi kubwa sisi wengine sasa wenye Yanga kule wanachama.
muwaeleweshe watu.
Mimi nikali kwenye mkutano.
Hadi kwenye mkutano.
Mkutano Diamond Jubilee pale. Watu tumekaa foleni, mtu atoe maoni. Jerry Muro msemaji. Bwana alikuwa bala. Jerry kia anayemuuliza, nikamwambia Jerry hawajui wanachokiongea. Jerry akasema wewe niambie point yako. Nikamwambia nje ya mic. Baadaye akamwambia njoo. Nyie hoja zenu zinafanana. Njoo mwanangu, njoo ongea hapo. Babu nilipiga pale. Nikamwambia imani sikilizeni. Huyu lengo lake ni kwamba anataka Yanga aimiliki yeye kwa upande kama aisimamie kama kampuni, sio kukodisha, yani kwamba ile timu apewe na nembo Kiswahili.
Yaani Kiswahili tu ndio
Shaelewa? Yani lengo lake lilikuwa kwamba unajua tena timu zetu hizi usimamizi wa hizi pesa na timu. Yeye akasema anataka aunde kampuni inaitwa Yanga Yetu. Ile kampuni ndio isimamie timu.
Ambayo inaitwa Yanga yetu.
Yanga Yetu, watafute watu wake wasimamie timu, mambo ya pesa na wachezaji na kila kitu. Viongozi wao Yanga wabaki na nini?
Na timu.
Na jengo tu.
Ah, we kipindi hicho Yanga mzee Akilimali.
La. Nyinyi simamieni jengo na biashara nyingine. Ila timu kama timu, makocha, sijui benchi la ufundi, daktari, wachezaji kusajili, kulipa ni ile Yanga Yetu.
Wachezaji
Na Yanga yetu ikipata hasara ni ya kwake.
ya kwake Manji.
Ikipata faida yeye. Ikipata faida ni ya kwake kampuni.
Ni ya kwake pia Manji.
Sasa kampuni hiyo Yanga yetu. Sawa, sio ya Manji, ni ya Yanga yetu.
Yaani ngoja Mchina, mimi nataka watu wakuelewe vizuri kwanza.
Kwa
Unaposema kwamba Yanga yetu ili itakiwa isimamiwe na yeye mwenyewe.
yani ile kampuni, yani Yanga itakiwa ianzishe kampuni, yani Yanga African Sports Club.
Kampuni inayoitwa
Manji itakuonyesha kampuni ndani ya Yanga inaitwa Yanga Yetu.
itakiwa kuanzisha
Ile Yanga Yetu ile kampuni, si ndio, ndio isimamie timu. Sina leo kama sasa hivi tunasema tumefanya mabadiliko.
Ndio.
Sasa hivi kufanya mabadiliko lazima uende ukajisajili uwe kampuni, yani tunaenda kwenye mfumo wa kisasa wa kibiashara. Ndio ilikuwa lengo. Kwa hiyo mambo ya kwanza leo.
Kwanza leo kipindi
Sema sasa kuelewesha yule bwana akasema bwana hivi kodisha Yanga.
hicho akina Mwalimu Yanga bado sijui hata walikuwa wapi.
Bwana hata sijui alikuwa wapi. Babu VIPB pale. Mimi nilikuwa kuanzia shamba la bibi huku.
Ndio.
Jukwaa la kijani huku. Kuna msanii mmoja anaigiza jamaa mmoja bonge bonge hivi. Shanifahamu wenzetu tunakaa wote.
Akati kipindi hicho nyie mlikuwa shamba la bibi yani.
Hii Yanga yetu hii ni taifa. Lakini ninachokwambia mimi enzi hizo tunaenda uwanjani, sisi Yanga hii Yanga yetu sisi Yanga wenyewe sisi kuanzia shamba la bibi.
Kuanzia shamba la bibi.
Hapo bado uwanja taifa. Sasa ya mambo ya Yanga yetu tayari uwanja taifa. Wote wakali wa VIP. VIP bado ukikuta mimi lazima nikae pale. Na siti yangu mchina akaja na kaa.
Wacha.
Hata nikichelewa.
Bana, nataka nikufahamishe kitu kimoja. Kuna ladha tofauti ya mashabiki kulingana na zama, wanasema wenyewe. Kulikuwa kuna mashabiki kipindi cha kina Manji Wamepatikana akina GSM, wepi unaona wana moto? Yaani mashabiki wetu kati ya nyie ambao mlikuwa kipindi cha kina Manji na hawa ambao sasa hivi wako kwa kipindi cha GSM. Nani wa moto?
Sasa hivi mimi nikasema sasa hivi wanaonekana wa moto kwa sababu ya media kama hivi. Unajua media ni nyingi, kila mtu anaongea anachokitaka. Zile huwezi kuongea ongea tu. Yaani kuongea unachagua tu kuongea. Zile watu ukiingia bwana Yanga Yanga kweli. Sema sasa nani wa kutusikia? Tulikuwa na discipline. Ila sasa hivi bwana watu hawajui mpira, wanaongea ushabiki. Na muda tena tuzungumze mpira.
Wanazungumza.
Unajua mpira ni wa Tanzania. Ukizungumzia Yanga na Simba ni mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kuna muda bidi tuzungumze mpira tuelewane. Na hata pale Taifa sasa nikupe siri moja. VIP B Simba, VIP B Yanga. Mpira unachezwa pale. Labda Yanga na timu fulani au Simba na timu fulani. Tunaenda pale Taifa. Half time ikifika, tunasodoana wakati mpira unaendelea. Huko kwa wewe, half time, half time.
Mnaliamsha.
Baada ya half time tukirudi huku tunaitana, tunaitana huku juu sisi tunaelezana ukweli.
Mnatulia tena.
Sasa mwanangu sema mnazingua. Nyinyi bwana ovyo hivi na hivi na hivi.
Nyie mko unga.
Tunazungumzia mpira.
Ndio.
Ila siku hizi mtu anazungumza anavyosikia yeye ushabiki kwa sababu timu yake anaipenda hata kama ikikosea anashindwa kusema.
Anaipenda sana.
Sasa hatupendi mpira sasa tunaharibu.
Mchina sogea kwa hapa bwana, unatoka kwenye frame. Sasa Mchina, mimi nataka nikuulize jambo Mchina.
Tunaharibu sasa mambo hayo.
Mimi napendaga stori zako ambazo huwa unanihadithia nje ya mic, zamani ilikuwaje na sasa hivi ikoje.
Yeah.
Ila kuna hili tukio la juzi, dabi iliahirishwa tarehe 8. Baada ya dabi kuahirishwa, timu yako imekuja na msimamo, lakini bodi kama bodi nao pia imezungumza jambo lake ambao nafikiri wewe umefuatilia umeliona. Kwanza nataka nisikie kutoka kwako, timu yako iko sahihi kwenye msimamo wao kwamba hata dabi ikipangwa tarehe msicheze, lakini pia kwenye bodi ya ligi unalipi la kuzungumza kwenye yale ambayo yanazungumzwa na viongozi wa bodi ya ligi?
Ndugu yangu, Yanga wako sahihi kwanza. Niweke kumbukumbu sahihi.
Wako sahihi.
Naona watu wengi wanazungumza kuhusu mwaka 2021. Oh, mbona nyie Yanga hamkuja? Wajua watu bwana, si ni kumbukumbu, si inaitwa ufahamu watu, sielewi. Mwaka 2021 Yanga hakukimbia. Yanga alifuata kanuni na pale kwenye ile andiko lao ukifuatilia waliweka chini kipengele namba fulani kwamba sisi hatuleti timu kwa sababu kwamba sisi tume mechi ni saa 11, kwa nini inakuwa saa 1 alafu unaniambia saa 8?
Walichokifuata
Na sheria inasema masaa 24 kabla ya muda wa mchezo.
ndio muda wanaruhusiwa kubadilisha.
Ndio uniambie mimi sasa Yanga kosa lake ni nini? Na akaweka kanuni pale, na ndio maana hata hao bodi la ligi si TFF hawakubisha, waliona hao jamaa wako sahihi. Simba walikuja muda wa saa 1, sijui walikuwa kufanya nini. Kwa kanuni ipi mimi sikuelewa. Lakini Yanga wanafuata kanuni. Yanga ni klabu ambayo inafuata kanuni, viongozi wao wanafuata kanuni, sio ushabiki. Ndio maana ukiangalia sasa hivi kila mwana Yanga anaunga mkono viongozi. Tanzania nzima, Zanzibar nimesikia, Dodoma nimesikia, sijui Mara kote huko.
Yaani ni kama ile tukio limewaunganisha.
Kwa sababu gani? Tumuonyeshe uhalisia wetu, uyanga wetu. Yanga ukizungumzia Yanga unazungumzia Yanga Tanzania. Ushafahamu wewe? Yaani Yanga ukizungumzia unazungumza vijana wa Yanga Africa, yani Young Sports Club. Sawa? Young African Sports Club, vijana wa Afrika, kwani kuna ule asili ule uzalendo.
Sasa Mchina, kwenye kile ambacho nyie mmesema kwamba mpeleke timu kwa hili sasa la juzi hili, kipi ambacho wewe kimekuhamasisha sana ukasema ya kwamba na mimi naungana na viongozi ya kwamba hatupeleki timu?
Aha. Wewe kitu kimoja.
Mkae kwa hapa Mchina.
Wewe ngoja kitu kimoja. Angalia kwanza swali lilivyoanza. Unajua kama kuna kamchezo hivi. Kuna kamchezo fulani tu. Yule Simba na Yanga bwana, sisi tunajuana wenyewe.
Nafahamiana.
Ehe. Hizi timu zinapokuwa zinakutana hizi dabi, kila viongozi au kila upande una mipango yao. Sasa huko ndani wakiona kama wanataka kufeli, washaona mpaka dakika hii. Kama mtani hapa atanipasua tena. Sasa nikupe. Kumbuka Simba shagongwa mara 4 mfululizo.
Ndio. Mfululizo. Ndio.
Alafu sasa hivi tunaenda kucheza dabi ambayo hii dabi kwa asilimia karibu 85 inaenda kutoa bingwa. Yaani atakayefungwa pale, yaani angefungwa mtu.
Atakayefungwa anapotea maana yake.
Ehe, ushindani naelewa vizuri. Hapo kama atafungwa Simba, Yanga anakuchukua bingwa mara 4. Alafu Simba anakuwa bingwa mara 5.
Yaani kipigo kwa mara ya 5 lakini umeachia na ubingwa.
Alafu bingwa mara 4.
Yaani wewe
Nakumbuka ni dabi ngumu kwa sababu tumepishana pointi moja, haijawahi kutokea hapa karibuni. Yanga amechukua bingwa mara 3, hajawahi kumwacha Simba pointi moja, ni 5-6.
sio kama wanaelewa.
Ndio hicho cha kueleza.
Ndio.
Nakupa hivyo sasa. Kwa hiyo kuna kajisababu, kuna vitu fulani walitoa walichungulia. Walipoona sasa mpaka dakika hii hatuna sababu, tunafanyaje? Kachagamba tuseme ukweli Mwenyezi Mungu. Simba na Yanga tukenda kufanya mazoezi kwenye uwanja siku ya mwisho. Mimi mechi ya kwanza Simba alikuwa mwenyeji. Sisi tuachie uwanja wiki nzima tuliwagonga wakajifunga. Nani yule anaitwa bwana yule Kijili sijui alijiweka.
Kijili. Kwa hata mazoezi hamkufanyia pale.
Hatukufanya. Ngoja nikuulize miaka nyuma sana kurudisha sasa ujue sasa asili yetu. Sasa hivi tumeendelea, hiyo teknolojia imekuwa, tumekuwa biashara imekuwa, mpira umekuwa biashara. Zamani Simba Zanzibar, Yanga Bagamoyo.
Wanakutana timu
Tunakutana siku ya mchezo. Hasa ya mazoezi imefanya saa ngapi? Mbona kinapigwa? Sasa leo hii mnasema nusu saa, mazoezi ya nusu saa. Simba amejiandaa miezi mitatu kwa ajili ya idabi au miezi miwili, leo unasema nusu saa. Ni sababu. Na sasa nakwambia hivi. Unataka kujua ni sababu. Wameenda pale Taifa, si ndio? Kufika Taifa gati imefungwa. Nikuulize ule uwanja ni wa Yanga?
Uwanja ni wa serikali, baraza la michezo.
Wa serikali ndio.
Ule uwanja una taratibu zake. Alafu asubuhi yake walifanya pre-match meeting. Kwenye mpira ukifanya pre-match meeting maana yake ni kikao cha mwisho cha kukubaliana kwamba tunaenda kucheza. Kwa hiyo kama kuna lolote ungesema pale, sababu isiyo Yanga tu wanahusika. Wanahusika bodi ya ligi, serikali, uwanja wenyewe kuna manager pale. Ule uwanja si hatuumiliki bro. Mimi sidhani kama watu wa Yanga wana funguo. Alafu wanaosema mabodyguard, hakuna mabodyguard, hakuna.
Ndio hicho mimi Mchina, ngoja utuelezee hapa.
Wewe Kaisi Yanga ni bodyguard.
Wewe
Kaisi yule sijui katibu mwenezi wa matawi Dar es Salaam. Mimi mwanangu ule.
sasa si ndo mnaoita mabaunsa wale.
Sasa hakuna bouncer. Sasa nikuulize kitu moja Chagamba. Hivi bouncer anaweza kuzuia askari? Kweli Simba wanataka wafanye mazoezi na utaratibu wamefuata. Yaani bouncer aende kuzuia uwanja pale, hamna kuingia bouncer watano. Askari wako wapi? Pale Taifa kuna hatua 200 kituo cha Chang'ombe cha polisi. Defender hii.
Moja.
Leo hii Mlilo, mwenyekiti wa Simba anataka kumpigia nani kamanda Mlilo simu hii.
Moja.
Waziri wa mambo ndani simu hii.
Moja.
Kwamba bwana kuna mtu anatuzuia, kijana anatuzuia hapa. Maana yake ni mhalifu huyo. Kama halifu wengine. Sio unachafua Yanga. Kama kuna wahuni wamekaa kuwazuia kweli, ilikuwa kweli ni wahuni kweli wanataka kuwazuia Simba wasifanye mazoezi, wasingekubali Simba na mazoezi wangefanya, na sio Simba, uongozi wa uwanja.
Ngoja wasingekubali. Uongozi wa uwanja ungekubali.
Wa uwanja, kwa sababu wao ndio wanamiliki uwanja, wanatuelekeza sisi, uwanja sio wetu, ule sio Kaunda.
Nimekuelewa. Sasa Mchina usogee hapa utuambie. Sasa ndo tayari bodi washasema mechi itapangwa tarehe na nyie mshasema kwamba hamchezi. Simba wanasema wanasubiri tarehe ipangwe mkacheze. Mimi nakuuliza kipi kifanyike ili nyie mpeleke timu?
Ukitaka kujua Simba walikuwa na shida, mbona wamekubali kirahisi hivyo tarehe? Kwani wao kanuni hawajui?
Kama
Wewe Chagamba ndugu yangu wewe.
wamekubali kwamba ngoja Mchina.
Kupiga kofi kama mwanangu Miraji kwanza. Wewe.
Yaani kwamba Simba wamekubali kirahisi.
Kwa kirahisi kwa na iletwe kwa sababu si ishapita ile washachukua kuna viende ile kuja tutajipanga upya.
Ngoja, kwani ngoja. Kwani vikosi si vile vile Mchina vitakapocheza?
Vikosi vipi babu, wanaangalia upepo. Mimi simkwambia una mambo mengi hawa watu.
Wana mambo mengi. Mambo ya fanya hivi.
Wewe wafikiri Mangungu angegonga tena juzi Simba angekubali? Wewe umesahau shamba bega tumtaki Mangungu.
Anasema hivi, nyie baada ya siku ile mkasema kwamba mkaenda mpaka Bunju mnataka mechi.
Asa ile ya Bunju ule ndio utani.
Leo wewe ndio utani.
Kwamba tunamtafuta wewe ulipozi tunamtafuta yuko wapi?
Mkapeleka basi Bunju, mnapeleka basi Bunju.
Ule ndio utani sawa Simba na Yanga. Unajua Simba na Yanga sio maadui.
Sasa mnapeleka basi lina dereva peke yake.
Sasa ndio utani, watu wanajua wachezaji wako ndani.
Mkasema mnaitaka mechi.
Kwa vile kuna wachezaji mle, hamna. Ile ni kuna yani kuchangamsha nchi ichangamke.
Na mlichangamsha. Alafu mkatoka hapo mkasusa.
Sisi tena sisi hatuna dogo sisi kususa kufanyaje?
Mkasema mchezi.
Asi hatujasusa. Ukisema tunasusa unakosea Chagamba.
Sawa, mimi nataka nijue Mchina ili mpeleke mechi uwanjani mnataka nini?
Sikiliza. Aha, sikiliza sasa. Kwanza kanuni imevunjwa. Si ndio? Ili uahirishe mechi, si ndio? Kuna mambo mawili au matatu. Kuna usalama, hali ya hewa, mazingira au tukio la dharura. Sasa hivyo vitu ni vikubwa, yani kuahirisha mechi FIFA wenyewe mpaka itokee kweli kuna sababu ya msingi, kwa sababu mpira ni kuchezwa. Yaani mpira utakaochezwa tena kwenye hizi klabu kubwa, itakuwa tuwe mfano sisi.
Yaani fujo zote zitokee, lakini mwisho wa siku
Sasa lakini mpira uchezwe, yani itokee yani vitu vya dharura mno. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Tufanye Simba sisi tumewakatia, tufanye mabouncer kweli walikuwepo. Tufanye hivyo. Sasa ndio wasuse kucheza. Wasema ndo bodi ya ligi waiishe mchezo. Halafu Simba ile taarifa yao ukisoma vizuri, si ndio? Wamesema meneja wa uwanja ametukataza sijui na nani na nani na nani. Sasa meneja wa uwanja anahusika nini na Yanga? Yaani vinahusika nini na kukataa wao kucheza? Sawa amekataza kwa hawajaingia. Kwa nini wanataka kucheza mechi?
kanuni si imevunjwa na wao wanasema ya kuto kufanya mazoezi siku moja kabla
Kanuni ipi? Hiyo kanuni haifanyi msicheze mpira. Inafanya utoe taarifa kwenye bodi na au wahusika wa mwadhibu aliyesababisha wewe usifanye mazoezi. Faini milioni 2 si milioni 5, sio kutocheza mpira. Wamesema hatujihusishi na mchezo, hatuchezi. Hiyo kanuni inasema hivyo. Kanuni kweli ipo. Lakini sio ya kutocheza mpira.
kucheza.
Ndio tunapong'ang'ania sisi hapo. Mpira ungechezwa bro. Hata kama wanasema ni rushwa. Rushwa fuatilia mambo ya rushwa, uchunguzi ni TAKUKURU, ni taasisi ya kiserikali. Sisi watu wa mpira tutoe taarifa. Yaani ile bodi ya ligi au mtu yoyote aliyeona, hata mimi na wewe ukiona dalili za rushwa unapeleka taarifa polisi. Polisi wana kitengo chao, ndio TAKUKURU. Unafahamu eh? TAKUKURU wanafanya uchunguzi wao. Ndio maana mambo ya rushwa mtu hata mahakamani apeleke kwanza, bado hamna ushahidi. Ushafahamu eh? Alafu baada hapo ule ushahidi ukija ndio yale Juventus miaka 4 watu wana ushahidi, piga chini yote.
Piga chini.
Wewe hata Yanga kama kweli kuna rushwa, baada ya miaka kadhaa imegundulika kweli ilikuwepo rushwa. Sawa, piga chini Yanga hata tushuke daraja hamna shida.
Wewe usingekubali.
Kwa sababu tunafanya makosa.
Wewe.
Sikiliza Chagamba, ili tukue. Hiyo mpira umekuwa Tanzania. Sasa tukubaliane na makuzi.
Mabadiliko. Yaani ule ukubwa wetu unaosema si ligi la nini, ligi ya 4 sijui mimi sijui nimetumia sijui sijui vigezo gani.
Ligi ya 6 sasa hivi.
Sasa tufanye ya 6. Sawa, tukubaliane na mabadiliko sasa. Usifanye mambo ya mwaka 67. Sawa, tukubaliane na karne hii kwamba bwana sasa tukifanya makosa na sisi tushushwe, sababu viongozi wamefanya makosa, tuwawajibishe viongozi na timu ishushwe ili tujifunze. Haya hayatatokea.
Sasa ili Yanga.
Lakini ukianza hii ya kuhalisha ilisha tutasema na kesho Yanga nao watasema hivyo hivyo. Tafuta kijisababu akichungulia mechi, hapa sitomoke, hapa sitoki, usiku atafuta sababu.
Acha tuailishe hapa, tuchomoke hapa. Kumbe kuna mtu alikuwa hatakiwi kutoka tarehe 8. Oho.
Ndugu yangu wewe.
Kwa Mchina ili mpeleke timu sasa mnataka nini?
Mimi maoni yangu sasa.
Ndio.
Ukiangalia bodi ya ligi asubuhi kesho yake sasa tarehe 8, sababu Simba walitoa usiku. Asubuhi ule bwana mwenyekiti ule bodi Mguto alisema mechi ipo.
Mguto.
Mimi si sehemu anahojiwa radio moja. Baadaye saa 4 akasema mechi, saa 4 akasema ipo, saa 8 ndio mechi hamna.
Hakuna. Saa 8 ndo akasema hakuna.
Sasa Chagamba, kama kweli kuna tatizo la kiusalama, wale mashabiki walikuwa wanaingia kufanya nini pale? Mageti yalifunguliwa na nani yale?
Hapo ndo mtuambie nyewe mlioingia uwanjani mlifunguliwa na nani?
Sio tuliingia, wapo wa Simba, si wenye uwanja, sisi tumeenda uwanjani kama mashabiki, tumekata tiketi. Sasa utaje kwenda uwanjani? Sababu ile taarifa ni ya usiku, watu asubuhi hawajui chochote. Na sio kutojua chochote tu. Bodi imesema mechi ipo, wewe utacha kwenda. Sababu ujue mechi ya Simba na Yanga, mwanangu, unaacha kila kitu. Yaani unaamka asubuhi wewe hamna shughuli, kila kitu unaacha.
Yaani Tanzania inasimama.
Mimi unaacha kila kitu. Yaani Yanga ikicheza mimi naacha shughuli zote. Asubuhi mimi ratiba yangu ni Yanga tu.
Mchina ongea huku wanakuangalia bwana kule.
Ni Yanga tu ratiba yangu mimi.
Siku ikicheza Yanga ofisini unaondoka.
Kwa hiyo kama ile dabi saa 2 mimi kutoka nyumbani ndio uwanjani. Tunaanza kwa pale kwa mzee Kipara pale nje, basi mzee Kipara mzee nani pale. Pale story za Simba. Huku wa Yanga, huku wa Simba. Ni story.
Mimi Mchina hujanijibu ili mcheze wawafanyeni nini? Tuashumu sasa ndo bodi imeuliza hilo swali.
Sasa bodi unajua wamechanganya wenyewe. Sawa, Yanga wamepeleka malalamiko yao kwamba bwana sisi hatuchezi kwa sababu hizo.
1 2 3.
Kanuni imevunjwa. Hiyo kanuni wanayosema Simba haifanyi mchezo uahirishwe. Sasa sisi tunavyojua sisi, ndio maana gari ilipelekwa, timu ilienda siku ile uwanjani, kwamba kuonyesha msimamo kwamba sisi tunang'ang'ania kwenye kanuni kwamba dabi imepangwa ni tarehe 8 na ishapita, kwa hiyo hatuchezi. Sasa baadaye sasa wao TFF na bodi ya ligi, kwanza anaanza mwenyekiti atulize. Sawa, atulize ule upepo, wao wanachochea. Akaanza kujikanyaga mwenyewe juzi hapo. Baada kuna Yanga kule maisha, unajua walijua masiala. Mimi nakwambia ukweli, kiukweli TFF wenyewe au bodi ya ligi walijua jambo litaenda kama mwaka 2021 itaisha kimya kimya. Kumbe Yanga bwana walikuwa na mambo yao.
Na kwenu.
Aha, viongozi wakasema hapana, huu ni mchezo. Huu ni mchezo. Sasa huu mchezo ukiendelea tutakuwa tuendelei. Kwa hiyo upande mwingine viongozi wa Yanga wanasaidia mpira wa Tanzania. Sasa baada ya kuona Yanga wamechachamaa na viongozi wameungwa mkono na wanachama. Kumbuka wanashabiki na wanachama ndio wenye mpira. Bila washabiki, bila wanachama hakuna mpira.
Hakuna mpira.
Sasa kama kweli wenye mpira wao wamekuunga mkono wewe, unakataaje? Kila mwana Yanga ameunga mkono wewe, kama kiongozi ungekubali?
Kwenye mko serious.
Tuko serious bro, hatubahatishi. Na kama Yanga kweli ingekuwa na makosa, mimi mwenyewe ningekuwa na kwanza kukuambia Chagamba ishushe daraja kwa karne hii ili tujifunze. Kwani shida iko wapi? Twende daraja la kwanza, tutaifuata huko huko, si wanachama. Huko huko tunaenda nayo.
Wenyewe wanasema ya kwamba hata kama mkishusha ligi daraja ya kwanza huko Mchina anaondoka nayo huko huko, ili mradi ishushwe kihalali, si ndio?
Inaenda pale. Mbona juzi walipanda? Hii kihalali. Tu, haki bin haki.
Ishushwe tu kihalali.
Huu mchezo kukimbiana huu. Simba wewe wana timu nzuri. Una Mpanzu. Mpanzu hatujaona uwezo wake bado Sawa.
Mchina hapo unataka kuwachota watu.
Hakuna, wewe una mavambo.
Unawachota watu. Unawachota watu.
Umeona, tuonyeshane. Mimi napenda sana mpira kiukweli. Uga miaka ile bwana, sisi Simba anachukua ubingwa, si kwa tulikuwa hoi. Haikuwa tunaenda tunakomaa hivyo hivyo babu. Uzuri wetu sisi babu, jasho na damu. Sio washabiki mpaka wachezaji, yani
Nitajie wachezaji wawili Mchina kipindi chako unashabikia vizuri sana mpira, ulikuwa huwapendi Yanga lakini inabidi washabikie.
sio
Wawili unasema hii sio hadhi ya Yanga lakini inabidi tuwashabikie.
Molinga. Molinga na Kindoki, si Kindoki ile kipa kisijini. Eza hela wewe mwanangu, eza hela.
Yaani hao walikuwa waelewi yani. Ila ndio timu yako.
Wewe utafanyaje na wachezaji wako? Alitokuwa siku moja akapiga tu, alichoma magoli sina Kagera 3-3. Wewe tumetoka mbali ndugu yangu Chagafu, mpira huu.
Alafu Mchina acha unenepe sasa hivi.
Wengine vijana wakiongea acha tu nenepe. Sasa hivi Yanga bana. Unaona jezi inapendeza ndugu yangu.
Hata mimi ninachokufurahia wewe wakitangaza leo kesho unayo.
Jezi tena. Sasa mimi uwanjani siendi siku hizi, maisha ya vijana kama vile. Lazima niunge kwa namna nyingine.
Kwamba umekubali kwamba zama zangu mimi zimeisha.
Zimekwisha. Sisi tubaki huku, wacha waende kina goli Yanga.
Hapa acheni vijana wengine kama alivyofanya Jerry Muro. Yaani wewe umestaafu na msemaji wako.
Sisi tulikuwa kwa wakongwe na msemaji wangu na bosi wangu.
Ndio.
Alipoondoka yule akasema, ngoja kwa tuangalie upepo kwanza.
Acha nikae pembeni na mimi.
Tuangalie upepo kwanza.
Hivi toka mlivyokuwa na Jerry Muro wakaja wasemaji waliofuata.
Kuna ambaye anamfikia au Jerry Muro hawafikia hao ambao wamekuja baadaye?
Sasa kila mtu ana uzuri wake. Umesikia unajua bwana, kila mtu ana vionjo vyake. Kuna Jerry Muro, Jeli wakati ule Jeli yupo, Haji alikuwa Simba. Yaani Haji alikuwa anatuonea.
Na ile ilikuwa ya moto.
Babu.
Ile ya Jerry Muro Haji Manara.
Kaka Haji alikuwa anatusema hapo, hatuna mtu wa kusema sababu alikuwa si Bumbuli si nani yule mpole. Dismas Teni.
Dismas Teni.
Okay, yule mwamba wangu sasa Haji huku ndio mwongeaji, sasa unajua yule Mswahili yule mimi namtaka Mzalamo yule. La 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 piga. Baada ya Yanga bwana, Mwenyezi Mungu sijui kawaonyesha hapa sijui bwana.
Ulivyokuja kuletewa sasa Jerry Muro. Sasa ni mtu wa wapi yule?
Je, mimi kwa Mwana TV kwa nafanya madude yake ya kuripoti na kamera yake ile. Huja Yanga nikaja kuchaga ataweza atamweza huyu. Bwana yule naye Mzalamu akakasubiri sasa. Alikuwa anapiga yule bwana mpaka anaomba, jamani unajua kwa nikafanya hivi? Aje anaomba pongo akasema yes, chuma kwa chuma. Kwa pakanoga.
Kuna mtu anarudisha mpira kwa kipa muda wote.
Babu Manara alichukua TV kana nayo pale klabu ya Simba. Sasa hivi ameweka mashuka, wanauza mashuka.
Bwana nilikuja kumtembelea mwanae kabisa Miraji mara moja. Hapa ndipo ambapo Miraji huwa, ila Mchina mimi nimeielewa bwana. Hii nimeielewa bwana Mchina. Hii Miraji akiiona tu.
Hii ndugu yangu wewe. Miraji naye.
Akiona Miraji anaweza kaniwahi.
Asema sasa Miraji naye ana mambo yake. Wewe una vitu vyako nakujua.
Nishaviona lakini vitu vya Miraji vile pale.
Vipo. Miraji ana vitu vyake, ana hata laba zake. Ni kama wewe akitaka kitu chako usimbadilishe.
Mimi ubadilishi Mchina uwezi.
Ndio wateja wangu nyie mlivyo. Ya mwanangu.
Ukitaka raba fulani hivi, sijui kama ushawahi kuziona hizi kali kali fulani hivi, napatikana kwa Mchina mweusi, anapatikana Kongo Tower hapa Kariakoo. Ukishuka tu kwenye underground Kariakoo.
Underground. Yaani wewe ukija hapa Kongo na Ng'ombe, machinga nani muuze mchina mweusi atakuleta.
Si umeelewa kodi hiyo?
Mimi bango sina. Yaani wewe umesema mchina mweusi. Nimeona utaka kujua sasa jina imeenda. Mimi napata taarifa nyingi sana. Mpaka mikoani mtu kifungua biashara ni mchina mweusi, mimi napigiwa simu. Oh, mchina jina lako huku.
Kuna mtu kafungulia huku.
Tayari kuna mwingine nishaambiwa kumwambia Miraji mwanangu kaangalie kuna sehemu nimesikia mji huu. Nangu Miraji nenda. Sasa angalia Miraji kwa mwanangu. Unajua kwamba mambo ya Simba na Yanga sio ugomvi.
Ndio.
Mimi wateja sasa nikupe siri moja. Mimi wateja wangu wengi ni watu wa Simba, huwezi amini.
Watu wa Simba.
Toka zamani tutoka mpiani pale enzi hizo, napiga simu mwanangu wewe unataka Kariakoo nakuja na fresh. Lakini sasa vijana wa sasa hivi mimi nawashauri waache miemko. Wewe utafuta umaarufu ambao huna maana.
Uzungumzwe kwenye uhalisia.
Twende kwenye uhalisia. Sawa, twende kwenye kama ni chanya sema chanya. Kama ni hasi twende hasi.
Kwani kuna namna mashabiki wenzako wa Yanga sasa hivi wanakuudhi kwa namna wanavyozungumza?
Wapo kuna watu kuna sijui ingekuwaje. Mimi sikufichi, kuna mtu ambaye ametupa jina. Si majina wakati tunapeana. Simba na Yanga majina ya utani. Shafahamu kupe pesa ambayo kiliniuzi mimi zile nilikuwa nacho moyoni miaka mingi kuhusu mashabiki. Majina ya utani tunapeana. Simba atutupe sisi jina.
Nyie mpewe.
Sisi tumpe yeye. Sasa sisi tumejipa wenyewe kwa mashabiki kuongea ovyo ovyo. Jina la Utopolo katona nani?
Mzee Utopolo tunamuita.
Sasa mtu kama yule ingetia makofi. Wewe unazungumzaje?
Wewe unamtiaje makofi uhuru wa kuongea?
Wewe unakuongea na jina la ajabu wape nguvu wa kututania hao.
Sasa kuna shida.
Yaani wewe unataka kuilinda klabu yako, wewe unaenda kuwapa credit watu washambulia hao. Akali alivyoenda sasa.
Ulimkera.
Mkela sasa tuongea off mic. Wewe off mic. Wafikiri kwa sikeleki, ngoja wafikiri si kwa tukeleki.
Walimnasa.
Timu inafanya baya.
Akina Molinga.
Wafiki kwa tukeleki. Lakini tunakaa huko tunaitana, kama unapata kiongozi mwambia.
Ba kinaendelea nini humu?
Uwezo ndio watu wenye Yanga yetu. Mambo ya madhaifu nyumbani kwako ndugu yangu itakiwa wewe uyafiche. Madhaifu ya mkeo, madhaifu ya mwanao. Au sio bwana? Ya ndugu yako uyafiche, sio unaenda kwa mtaani kuyatangaza. Umstili. Sasa wewe Yanga yako wewe unaenda kuitangaza huko, haya Simba ameenda nalo sasa. Sasa unapata faida gani? Si wangu.
Mbona wao washajiita hata wao Simba wamejiita.
Wewe nini? Jina gani?
Ile dunduka sasa ile wenyewe.
Madunduka sasa ndio wao washabiki hao. Si ndio kama unawaambia sasa?
Enzi zenu hawakuwepo hawa.
Wewe niambie. Majina tutafutana kweli hadi mpaka hela kweli kwa yebo yebo zamani. Nakumbuka yebo yebo atakayefungwa yebo yebo. Wakati huo mtadi jembe si nani kwa mashindano yale.
Bwana nilikuwa na Mchina mweusi, nimekuja kumuona tena ofisini kwake kwa sababu mimi Mchina mweusi kila siku ananiambia, ananipigia simu bwana, huko kuna mmoja kuna mbili, ananiambia Mchina kwani hutaki kuzungumza lakini
Sasa sikiliza, sijamaliza. Ujue tumeenda mmenkusha kwa sababu sijaongea siku nyingi.
Haya.
Kwa hiyo vitu vingi sana.
Malizia.
Ile point yetu kubwa ilikuwa ni hili swala la dabi.
Ndio.
Sawa, swala la dabi ndugu yangu limekaa vibaya kwa sababu unajua Yanga wamechachamaa. Alafu bodi ya ligi kuna kwamba kweli wameona kuna shida. Unaona mzee Mguto alikuja. Sasa inabidi busara sasa. Unajua wewe Simba na Yanga hizi ni kubwa sana.
Nasikia mmemind kweli kusikia mambo ya busara nyinyi.
Busara ya nini? Busara ingetumika hata yeye kujiuzulu ni busara.
Mchina tumemaliza lakini
Nasema hivi, kama ni busara hata wao kujiuzulu ni busara pia. Kiongozi kujiuzulu sio kwamba wewe ni mbaya.
Ni kujiona kabisa kwamba mimi sitoshi.
Yani kujiuzuru ni heshima, unaheshimu ile taasisi, unaheshimu watu. Bodi ya ligi kwanza mpaka leo hajatoa taarifa ya kuomba msamaha kwa mashabiki. Wale mashabiki ndugu yangu, mimi sio wa Simba sio wa Yanga, mimi nimeonea huruma. Mtu akatoka Dodoma, akatoka Tunduma, ule muda uliopoteza kukaa pale, afu kirahisi tu namwambia bwana wewe, mechi hamna. Watu wanataka burudani, watu wamejiandaa kuibanda umiza, wamefanya biashara, kuna watu wamechukua mafutari, watu wamechukua si vitu gani ndugu yangu. Hakuna kuomba msamaha, hakuna kufanya chochote. Wao wamesema mpira hakuna, kama vile sisi yani ni watu ambao hatujielewi. Sasa mpira wa nchi hii mabosi ni washabiki, bodi ya ligi na TFF waheshimu mashabiki. Siku mashabiki wakisema waende uwanjani wataenda kwa wenyewe pale.
Na huo mtihani huo.
Kuna biashara tena inafanyika.
Nani ataenda?
Tuheshimu mpira, tuheshimu mashabiki. Kwa hiyo mimi roho imeniuma na muona nasema Yanga tukaze ili tuheshimiane nchi hii, mashabiki waheshimike. Sio Yanga tu, mpaka wa Simba, kwa sababu tunaenda wote uwanjani. Yanga na Simba sisi ndugu, tunategemeana, watu wanaoa kwa Simba, watu wanaoa kwa Yanga, huyu hivyo inatuunganisha. Kwa hiyo wasifanye sisi tuwe mahasimu. Watu wafuate kanuni, si ndio? Wafuate utaratibu, waache kutuchukulia sisi oya oya. Sisi sio oya oya. Watanzania tunajielewa. Washabiki wa Simba na Yanga tunajielewa. Acha hao wachache ambao wanapiga piga kelele, lakini wapo watu weledi. Sawa, kwa hiyo kujiuzuru pia ni busara. Sasa mimi nilijua labda Karia atakuja naye wa rais wa TFF, alikuwa zake sio kafu kule mambo ya uchaguzi wao.
Uteuzi huo.
Alipokuja mimi nikajua si baba mkubwa yule, nikajua atatuliza upepo. Kaja kuchafua naye hali ya hewa. Basi si ndio kakitibua naye zaidi.
Au nyewe ndio mtoka mna shida labda.
Kashagamba ili swali lilikuwa lishaanza kupoa. Ila Karia aliposema hao wanaosema, sababu Yanga andika barua kwamba hatuna imani na bodi ya ligi, wewe wajiuzulu.
Ya ligi ndio.
Alipo shuka si ni airport pale, anasema bwana sikiliza, hawa wanaosema viongozi wa bodi ya ligi wajiuzulu, kwani viongozi wao wakosei? Sasa wanalenga nani? Yanga sio wameibuka huko. Kumbe wewe naye baada akae tutulie tuzungumze, aone shida iko wapi, bodi ya ligi wamekosea wapi, turekebishe, tukae kwa pamoja. Sawa, mpira uende. Yeye naye kaenda kulitibua, ana kiburi. Na ndio shida ya Karia hiyo. Ana mambo mengi mazuri kafanya. Kiburi. Kaenda tena. Baada ya hapo watu wakaamka, kaenda tena Tanga akakitibua tena.
Mimi naanza kuhisi kabisa kwamba hii mechi Yanga hawaendi kweli.
Yani ninachokueleza sio hatuendi kweli, utaratibu. Na huo utaratibu sio kwa Yanga na kwa Simba tu, hata kwa Yanga. Kwa hiyo sasa hivi mtani kashajitoa.
Mtaenda bwana.
Mtani kajitoa kwenye ile swala.
Yupo zake pembeni anaendelea na maisha yake.
Sasa amebipu. Yeye alitingisha kibingi.
Kikakubali.
Siji wale nao kaingia kwenye 18. Ile nasikia mmoja kabisa saa 8 usiku jamaa walizamilia kweli kutokuja. Saa 8 usiku nasikia Kapombe kwa Morogoro, nasikia kutoka
Sana usiku Kapombe.
kwa Morogoro. Kabisa moja.
Ile ile barua inatoka mtu yuko njiani.
Jamani woga. Wale barua inatupwa. Yaani wanarudi kambini wale tayari wameenda nyumbani, barua ikatumwa usiku tusamelala. Yaani walizamilia walipanga.
Walipanga wale.
Ndio ile kale wako serious hao. Wasipokuja tutashusha daraja, sasa nchi itawaliki. Shusha, shusha daraja. Unaogopa nini? Shusha wakacheza daraja la kwanza au sisi tukacheze. Huko huko sasa kwani hamna timu kule? Kwani wale sio binadamu wale?
Na mkienda huko mtawapiga piga.
Babu, ugumu nako huko. Sema sasa angalia uzuri wa biashara. Sasa kama utaenda kule ligi ya kwanza ikapanda. Kibiashara kupata noga, wewe uko huku mimi niko huku tunatamia pigia.
Yanga mkaenda bondeni.
Alafu naambia nakuja huko. Au yeye anakuja huko, jana naye anakuja huko.
Jiandae na kuja.
Mimi nimeshuka daraja naita noga.
Hivi assume kwamba Simba anashushwa daraja, Young Africa anabaki ligi kuu. Ama Young Africa anashushwa daraja, Simba anabaki ligi kuu, itakuwaje?
Mimi nakwambiaje pesa katano pa kunoga kwake.
Atanoga.
Patanoga. Huyu mtani anasema bwana wewe unataka huko, njoo huku umenikimbia. Mimi nakuja, mimi na madogo huko, hapa nikija huko ukae kutulia. Lakini sasa siku likikukuta ukubali kurudi huko.
Urudi huku.
Babu, hata viongozi watabadilika. Viongozi watabadilika.
Sawa Mchina tumalize Mchina. Tumalize. Mimi nimemaliza yani, nimemaliza.
Mimi kama ndugu yangu washabiki wote wa Yanga na wakubali sana.
Msalimie mshabiki unayemkubali.
Tuko pamoja, tuungane, tusifanye vurugu, tuende hoja kwa hoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tubishane kwa hoja. Hata mtani utaona watu wa Simba. Ukiona hana hoja muache.
Ndio.
Sawa? Usifanye vurugu, usipigane na mtu. Sisi wote tukupigana. Sisi tumepambania uhuru juu wa nchi hii. Hii timu hujui.
Mzee Masato amekataa hiyo leo.
Kwa hiyo kwa nini? Anasemaje?
Nitamleta hapa mzungumze.
Mlete bato hiyo mimi na yeye azungumze kwa nini amekataa.
Nitamleta mzungumze. Sawa.
Subutu Yanga Afrika na pamoja Nyerere wakati huu. Wewe mpaka Nyerere anavyoshuhudia inaitwa nini hijabu ile ule anachomoka kaburi kwa afya tujui. Yanga Afrika hiyo.
Sawa. Sawa. Malizia ujumbe.
Sawa. Na hao Simba kumbuka ametoka kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga bingwa.
Ndio. Yanga bingwa aisee.
Kama tajiri Yanga ana maneno Yanga bingwa.
Bingwa. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia. Ukitaka raba kali njoo kwa Mchina Mweusi, Kongo Tower Underground. Duka la kwanza kulia au nimekosea?
Duka kwanza kulia. Duka ukiingia tu.
Duka la kwanza kulia.
Yani Kongo Tado linalofuata duka la kwanza kulia liko kwenye engo ya Nalung'ombe na Kongo. Tosha polisi ya Msimbazi kwa mbele. Oya.
Ni hatari mzee, miguu ya kutisha. Masaa sasa hivi ile inakuja masendo manini mzee, ma Air Force, ma Jordan, oh ma Puma, ni hatari mzee, ma Air Max.
Mzigo kwako.
Sio unajua mimi ni mkali wa hivyo vitu.
Ndio maana Miraji akijaga hapa masaa 8.
Miraji anakatuliaga hapa, anasema mchina bwana, mchina bwana, mchina bwana. Ukibaba mpira kwa hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Dabi vipi mchina niache nenda Mwanza. Miraji anakuja kushughulia
Eh bwana, alichukulia mapema yule. Akajua hii haimo hii.
Oye, Miraji anashughulia bwana, mimi nataka niache kwanza nenda Mwanza. Miraji unakimbia dabi wewe, ukimbia dabi wewe na Mwanza. Oh, mwanangu kuna issue kabisa, labda leo nimeshachukulia. Kuna yule mwingine mstaki kumtaja jina mtu. Bele Jabule anasema mimi nitaenda Arusha. Nikajua hao si ndo maarufu watu wa Simba. Mbona unaenda Arusha huyu?
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Oh, yeye babu ile bango ile.
Eh bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.